Ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.
Hali ya kisiasa ndani ya chama na nje ya chama, pia kwa wananchi, hali ya kisiasa mkoa wetu wa Njombe imetulia sana. Kuna utulivu mkubwa sana wa kisiasa. Viongozi wa chama na serikali wameendelea kufanya majukumu yao kwa kadri inavyotakiwa na kila jambo linakwenda vizuri. Lakini tunayo changamoto kidogo kwenye baadhi ya maeneo. Tunao baadhi ya wanachama na viongozi wachache ambao wamekuwa kwa namna moja au nyingine wanakiuka kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tunao wanachama ambao wanadhani wanaweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunao viongozi ambao wanawapokea hao wanachama wanaofikiri kugombea nafasi mbalimbali ndani ya nje amini serikalini kwenye nafasi za serikali. Sasa tuna mambo ya kuwaasa kwamba utaratibu wa chama chetu, viongozi tulionao sasa kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji bado ni watendaji wetu ambao wametokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna mwanachama yeyote ndani ya Chama cha Mapinduzi anayeruhusiwa kufanya usumbufu kwa hao watendaji wetu, viongozi wetu ambao wamechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya chama, lakini kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwenye kanuni za uongozi za chama na jumuiya, mambo kuna kanuni kwenye ibara ya 6 kuna mambo ambayo yameelezwa kama viongozi wa chama au wanachama nini hawaruhusiwi kufanya. Kwa hiyo kuna mambo viongozi wa chama na wanachama hawaruhusiwi kuyafanya hasa inapofika wakati wa uchaguzi. Kwenye ibara ya 6 kifungu cha kwanza inatoa ufafanuzi kwamba katika kupambana na vitendo vya rushwa wakati wa chaguzi mbalimbali za chama, lakini chaguzi za serikali, kiongozi yeyote atakayethibitika kuwa ameshinda uchaguzi kutokana na vitendo chochote cha kutoa rushwa atanyang'anywa ushindi aliyoupata. Kwa hiyo sasa tunawatahadharisha wenzetu ambao wanadhani wanatengeneza makundi kwa ajili ya kwenda kupata uongozi, na ikithibitika ndani ya chama kwamba wewe umetoa rushwa na umepata uongozi kwenye ngazi yoyote, kwenye wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji, kwenye udiwani, ubunge, kwa kweli kuna adhabu ambazo zitatolewa. Adhabu mojawapo ni kunyang'anywa hiyo nafasi ya uongozi ambao umeipata. Lakini ibara ya 6 hiyo kifungu kidogo cha pili a inasema kuomba au kukusanya misaada au michango kwa ajili ya chama au jumuiya yake bila kwanza kupata idhini ya vikao halali vya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya ngazi husika ni kosa. Kwa hiyo viongozi wangu wa chama na jumuiya kwenye ngazi zote, wilaya, matawi na kata, hata mashina, kuomba michango kwa wanachama bila kupitisha hayo maombi ya michango kwenye vikao husika, hasa vikao vya kamati za siasa na mabaraza, ni makosa. Kwa hiyo niwatahadharishe viongozi wenzangu kwamba harakati zinazoendelea sasa kwenye mkoa wetu za baadhi ya wanachama kuwatumia viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi za kata, matawi na mashina kutoa misaada ambayo ipo kinyume na utaratibu wa kanuni za uchaguzi kwenye chama chetu ni kosa kikanuni. Kwa hiyo pia michango, kama kuna haja ya kupata michango kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya shughuli za chama, lakini kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya jamii, ni lazima michango hiyo ipite kwenye vikao vinavyostahili. Kwa hiyo niwatahadharishe viongozi wenzangu, sio wakati wa kupokea misaada fiche. Hii tunaitafsiri kama ni rushwa kwa viongozi wetu, na hii itakupotezea hata wewe mwanachama ambaye unadhani unataka kugombea nafasi ambayo unafikiria, itakupotezea sifa ya kuwa mgombea. Na ukigombea kwa bahati mbaya, tukibaini kwamba wewe umetoa rushwa, utanyang'anywa nafasi yako. Ndugu waandishi wa habari, mimi Sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tunaendelea kusisitiza viongozi wetu wa chama, lakini pia viongozi wa serikali waendelee kufanya ziara kuhakikisha kwamba wanapokea kero za wananchi na kuzitatua, ili tunapokwenda kwenye zoezi la uchaguzi kuanzia mwezi wa 7, basi tunatamani viongozi wote wao wameshapita kwa wanachama na wananchi kuhakikisha kwamba kero zao zote zimetatuliwa. Lakini pia tunakwenda kwenye zoezi la kuhuisha daftari la kudumu la wapiga kura. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuelekeza kwamba ili tuwe na wapiga kura wengi kwa uhakika ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha wanachama na wananchi wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, ili tuwe na uhakika na idadi ya wanachama na wananchi ambao watatupigia kura Chama cha Mapinduzi. Na hii ni maelekezo sasa kwamba viongozi wote wa matawi na kata na wilaya, hii iwe ni programu maalum ya kuhakikisha kwamba wakati Tume Huru ya Uchaguzi imetoa maelekezo ya kuhuisha daftari la kudumu la wapiga kura, basi wahakikishe wanafanya programu maalum ya kuhamasisha wanachama na wananchi kwenye mkoa wetu wa Njombe, ngazi zote, kwenye kata na wilaya, kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, ili tunapokwenda kwenye zoezi la uchaguzi mwezi wa 10, basi tuwe tuna uhakika kwamba Chama cha Mapinduzi tunakwenda kupata kura za kutosha. Lakini sambamba na kuhuisha daftari la kudumu la wapiga kura, ndani ya chama tuna utaratibu wa madaftari yetu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nitoe maelekezo sasa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi za wilaya, kata na matawi kuhakikisha madaftari yetu ya ndani ya chama yanahuishwa, tunapata wanachama ambao wamekuwa wanachama hai watakao kwenda kwenye kuhakikisha kwamba tunajiridhisha tunapokwenda kwenye uchaguzi, basi Chama cha Mapinduzi tupate ushindi. Jambo la tatu na la mwisho ni jambo la ziara ya katibu wetu wa CCM Taifa, katibu wetu mkuu wa CCM Taifa, ndugu Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Sisi mkoa wa Njombe tunategemea kumpokea katibu wetu mkuu wa CCM Taifa na sekretarieti yake tarehe 18 mwezi huu wa 4. Tutampokea mishale ya saa 7 mchana pale Makambako. Dr. Emmanuel Nchimbi anafanya ziara yeye na sekretarieti yake taifa. Wameanza ziara tarehe 19 kwenye mkoa wa Katavi. Wamekwenda mkoa wa wameanza Katavi, wamekwenda mkoa wa Rukwa, baadaye wamekwenda Songwe, na sasa hivi leo hii tarehe 17 wako mkoa wa Mbeya, na kesho tarehe 18 watakuwa mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe tutakuwa na mikutano miwili mikubwa. Mkutano wa kwanza utafanyika kesho tarehe 18 saa 7 mchana pale Makambako. Tutafanya mkutano wa hadhara eneo la stendi ya zamani. Niwakaribishe wanachama na wananchi wote wa majimbo ya Makambako, Lupembe na Wanging'ombe. Ni majimbo jirani ambayo yanapakana na Makambako. Kwa hiyo tunawakaribisha pale kwenye mkutano mkubwa. Mkutano huu utakuwa una taswira nyingi. Kwanza atazungumza na wananchi na wanachama wote wa jimbo la Makambako na majimbo jirani. Pia atapokea kero mbalimbali kutoka kwa wananchi, lakini kutafutia ufumbuzi wa hizo kero ambazo atakuwa anazipokea pale kwenye mkutano wake ambao ataufanya pale Makambako. Pamoja na kupokea kero atatoa maelekezo mbalimbali. Sasa ni waase viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali kwa maana ya wakuu wa idara zote za serikali, kwa kuwa katibu mkuu anapita kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo tunaweza tukafika kwenye mkutano kwa na changamoto fulani fulani ambazo zinahitaji majibu ya haraka. Kwa hiyo tuwaombe wakuu wa idara, viongozi wa chama na viongozi wa serikali wote wawepo kwenye mkutano huu ili kero zikitokea basi zipate majibu na kupata mwelekeo. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote wa mkoa wa Njombe, hasa jimbo la Makambako, Lupembe na Wanging'ombe wahudhurie huo mkutano kesho saa 7 mchana. Pia kesho kutwa tarehe 19 mwezi huu wa 4, ndugu balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi pamoja na sekretarieti yake atakuwa na mkutano maalum ambao utafanyika hapa Mkoa wa Njombe, makao makuu ya mkoa, eneo la ukumbi wa Hagafilo. Mkutano huu ni maalum kwa sababu ametamani kukutana na viongozi wote wa chama kuanzia mabalozi. Kwa hiyo tutakuwa na mabalozi kutoka wilaya zote nne za mkoa wetu wa Njombe, kwa maana viongozi wenye viti na wajumbe wa mashina kwenye mkoa wetu, lakini tutakuwa na viongozi wa jumuiya zote za chama, matawi, kata na wilaya ambao tutakuwa nao kwenye huo mkutano. Pia tutakuwa na viongozi wa chama mkoa, lakini watendaji na wakuu wa idara mbalimbali kwenye serikali. Lakini mkutano huu utakuwa mkutano maalum kwa sababu Mheshimiwa Anthony John Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Njombe, atafanya wasilisho la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitatu. Ilani yetu ni ya mwaka 2020 2025. Atawasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitatu 2021 2023. Na tunafahamu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana kwenye miradi mbalimbali ya kutoa huduma kwa wananchi. Ametoa fedha nyingi kwenye idara ya afya, elimu, kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara, kwenye ujenzi wa miundombinu ya maji na miradi mingine mingi kuwezesha kurahisisha shughuli za maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Mtaka, mwenyekiti wetu wa ulinzi na usalama, lakini mkuu wetu wa mkoa wa Njombe atawasilisha hiyo taarifa ya utekelezaji wa ilani, na mgeni rasmi atakuwa ndiyo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Balozi Emmanuel John Nchimbi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndio mgeni rasmi. Na yeye kwenye kikao hiki ni kikao kazi. Kwa kuna mambo atawaelekeza viongozi wa Chama cha Mapinduzi, atatuelekeza nini tukifanye baada ya kupokea taarifa hiyo, lakini pia atakuwa na mambo ya kuelekeza viongozi wa serikali mkoa wetu wa Njombe kuhakikisha kwamba tunatenda haki ya kama tulivyoahidi wananchi kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya 2020 2025. Kwa hiyo huu ni mkutano maalum ambao utakusanya viongozi wa staff, wafanyabiashara, makundi mbalimbali ya bodaboda, ya bajaji, wamiliki wa magari ya usafirishaji na watu wengine mbalimbali. Na nafikiri kutakuwa na wakati wa kipindi cha majadiliano ambacho kitawarahisishia viongozi wetu wa mkoa, lakini pia katibu wetu mkuu kupata picha halisi yale atakayokuwa amewasilisha katibu wetu, mkuu wetu wa mkoa kwenye mkutano ule, kuyajadili na kuona picha halisi ya uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!